Hello guys, I hope you're doing good, guys. First of all, I just want to say it is so saddening. Ni kitu ingine ambaye ni uchungu tu kabisa. The story that we are going to bring to you guys. Hii story ni uchungu kabisa kabisa kabisa. And before we continue watching, make sure you like, comment and subscribe to this YouTube channel. Tukisonga pale mbele na all shall be well. But kuna story ambayo imekuwa saizi ina trend saizi ya mama ambaye anaitwa Beth from Gatundu. This lady aliuliwa kwa njia moja ambayo ni ya kutatanisha tu kabisa. Wacha nitumie hiyo njia ya kutatanisha, ya kwamba ni njia ambayo haieleweki. And this lady alikuwa ameenda pale kwa cave kuweza kuomba because katika hizo area kuna cave ambayo watu wengi from different areas wanaendanga pale wanaomba. So yeye alikuwa ametoka kwa kanisa kwa sababu ya some issues ambazo zilikuwa pale kwenye kanisa yao. Sasa alikuwa wanaenda kuomba pale kwenye lile pango, hmm? Tunaliita pango, eh? Yani cave, eh? Alikuwa wanaenda kuomba pale kwenye lile pango, lakini siku iliweza kufika ambayo ni siku mbaya, hmm? Siku mbaya kabisa whereby this lady aliweza kupatana na mauti alipokuwa ameenda pale kuomba, na ya kwamba kuna vile walikuwa wamepanga na wengine ya kwamba wakapatane, wakafika pale wakaombe, kwa sababu ya mambo kadhaa, labda mtu yenye mtu anapitia ama mtu yenye mtu ako nayo, vitu kama hizo. Na kwa bahati mbaya yeye alipotoka kwenda, mmoja wa wale ambao walikuwa wameagana ya kwamba wataenda pamoja na wao alipatana na yeye na alikuwa mwanaume. Alafu wale wanawake wawili ambao walikuwa, kwa sababu walikuwa ni watu watatu, wanawake wawili hawakuweza kufika on time, so mwanaume ndiye alifika on time. Alafu huyu mwanaume, kuna mwanamke mwingine ambaye alikuwa amefuatana na huyu mwanaume ambaye hawakuwa wanamjua, na kulingana na vile inaelezwa ya kwamba huyu mwanamke alikuwa hakuwa anajulikana, hawakuwa wanamjua. So Beth yeye wakaenda na huyu mwanaume pale kule pale kwenye pango kwa maombi kama kawaida, lakini yule mwanaume akasikia kwamba kuna anataka kwenda haja, so akaambia huyu Beth sijui amshikie Biblia kitu kama hicho. Huyu akaenda kule kujisaidia, kurudi walipoingia kule kwenye kuomba, huyu mwanamke mwenye hajulikani huyu ndio aliweza kumuita Beth, akamwambia kwamba naona hapa kuna watu wamejaa sana, kuja twende tukaombee wapi? Tukaombee kule juu kwingine, mahali pale pengine. Na kutoka hapo ndio mambo ilianza, iliweza kuharibika na Beth hakuweza kurudi tena, hakuweza kurudi tena. Na wale wanawake wawili ambao walikuwa wameahidiana na Beth ya kwamba wanakuja kuomba pamoja na Beth waliweza kufika, na walipofika wakaendelea na maombi kwa kawaida, na huyu mwanaume mwingine wakaendelea na maombi, lakini mida ya kufika kwenda kurudi nyumbani wakamngojea Beth hawamuoni, na zile vitu zake zilikuwa pale. Sasa ikabidi waachie shosho mwingine mwenye alikuwa pale ndani, wao wakatoka wakaenda, na walipoenda bado Beth hakuwa amerudi. Familia kule nyumbani pia ilikuwa inamsubiri, haijamuona Beth. Lakini sasa baba Beth akaweza kwenda kuripoti pale kwenye police station ya kwamba msichana hajarudi nyumbani na ako na mtoto, na uchunguzi ikakuwa inaendelea pale, lakini kwa bahati mbaya Beth alipatikana, lakini alipatikana akiwa amefariki, na alifariki si kujiua, hiyo ni njia ya kuuawa, kwa sababu wenye walifanya hicho kitendo walikifanya ili ionekane ya kwamba yeye mwenyewe ndiye aliweza kujiua, lakini kulingana na vile tunaelezewa, hata mtaweza kusikiliza kwenye video pale mwisho mwisho ikienda kuisha, ya kwamba huyu ni kuuawa, aliuawa, alafu akaenda kuwekwa katika ile sehemu karibu na pale kwenye mto. Na ni vibaya sana, unapata kwamba katika sehemu ambayo watu wanaenda kuomba, hapo ndio watu wana mipango mibaya, wana njia mbovu, wanataka kumaliza wale watu ambao wanatafuta uso wake Mwenyezi Mungu. Na hizi ma conflict zenye zinapatikana mpaka kwa kanisa pia, Naomba tu Mungu apate kutuonekania pia so that these things ziweze kuisha, self interest zipate kuisha, kwa sababu pia vitu zingine zinakuja kwa sababu ya kujipenda na kutaka zaidi. Ndio unapata makanisa zingine haziendelei, zinafika mwisho kwa sababu wengine wao wanataka, wanajipenda zaidi na wanataka zaidi. Ndio inachangia watu wengine pia wanatoka kwenye makanisa, wanatafuta sehemu ambazo ni tulivu ili waende wakaombea katika zile sehemu. So mimi kwa familia ya Beth, Mungu wakumbuke tu, Mungu awapatie nguvu, awatie nguvu kabisa kabisa. And Beth, may your soul rest in peace. Na kwa mwenye amefanya hicho kitendo, may he or she never see peace in his or her life, kwa sababu there's no way unaweza enda pale, mtu ameenda kuomba, mtu ameenda kutafuta uso wa Mungu, alafu na wewe unatoka na mipango mibaya kule, unakuja unammaliza. Because I'm sure mwenye alifanya hiyo kitendo, it is that lady mwenye aliweza kumchukua pale akamwambia kwamba kuja twende tukaombee katika side hii ingine. Because wakati alitoka na yeye, inasemekana hakurudi na yeye, ama yeye hakurudi, wote hawakuonekana, which means alipotoka pale already deal ya huyo mwanamke ilikuwa imeshaivana ya kwenda kufanya chenye alikuwa anataka kufanya pale, na ndio sababu huyu Beth hangeweza kufanya nini, hangeweza kurudi katika sehemu hii ingine. So nataka watch hii video yenye inafuata, then you watch mpaka pale mwisho, utajua vile mambo iliendelea pale mwisho. Ukielezea utasikia vile mambo iliweza kuendelea, but it is so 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 annoying, si vizuri hata kidogo. Beth hakuwa anastahili kifo ya type kama hiyo, ni vibaya tu kabisa, because alikuwa ameenda pale kwa sababu ya maisha yake, kwa sababu ya reason zake yeye mwenyewe, ameenda kutafuta uso wake Mwenyezi Mungu, but unfortunately mambo inakuja inatokea kama hii. Hii ndio huyo amepoteza maisha yake na ni kuuawa ameuawa. So watch the video, and before you leave the channel, make sure you subscribe to this channel.
Habari yako? Kuna wengine wenye wako na kamera wameenda aje? Hivi ama hawajapita hapa? Aya ya. Eh? Sawa. Eh? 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 Yes, unajua sisi ni watu wa news. Nichukulia hapa. Hii huku. Eh? Ati kuna? Ati kuna ingine?
Rĩtwa nĩ David Kamau, ndĩ wa gũkũ Gatũndũ. Nĩ ithuĩ tũgũkĩte gũkũ kũrĩa mwana witũ Beth arakorirwo akuĩrĩire. Rĩu ici nĩcio ngurunga Ĩno nĩ ĩmwe ya iria cironekana gũkũ na nĩ tũgũgĩthiĩ tũkĩonaga ingĩ nyingĩ. Nĩ ũrona ũkĩrorera gũkũ nĩũrona kwĩna andũ na nginya nĩ marugaga mageka atĩa thaa ici gũkĩhana ũguo. Na ona kũhana ũguo nĩ tũrahoya kĩhoto, nĩ tũretia justice for Beth, kĩhoto kĩa Beth nĩ tũrakĩbatara. Yes.
Nĩguo. Rĩu atĩ kũratuĩka nĩ kĩrĩa nĩ kũgwa kana nĩ kĩ? Nĩ kũgwa gũire gũkũ kana nĩ kũringana na maabithaa a borithi maugire atĩa?
Kũringana na maabithaa a borithi ndingĩhota kũheana ndũmĩrĩri yao, no kũringana na ũthuthuria tũkĩrora rĩ, nĩ kũragwo oragĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa monekanire hau ta ndawa na ũrĩa aikĩtio na nginya agakorwo ndanyuĩte maĩ, koguo ambĩte kũragwo nĩgetha mamũtware handũ ihiga-inĩ. Na korwo nĩ maĩ anyuaga rĩ, angĩanyuire rũĩ-inĩ haha hũgũrũrũ-inĩ, no rĩu nĩ athiĩte mbere kũndũ kũnene o ihiga-inĩ gatagatĩ harĩa arĩ mũhatĩre. Nĩkĩo tũrahoya kĩhoto kĩa Beth. Yes.